Kaka, mambo vipi?
Safi kabisa, anakufunga kitabasamu Dube huyo, fundi mtaalamu Dube huyo, Dube Dube welcome Dube huyo, karibu Jangwani nyumbani patamu Dube huyo.
Bango kubwa hapo limeandikwa kapu la pointi 3.
Na magoli yake matatu na mpira kaondoka nao Dube, au sio hivi?
Tumeona ndio.
Umeona eh? Dube huyo anakufunga kitabasamu.
Dube huyo.
Ili ni vibe la Dube leo.
Ilikuwa kinyonge sana mashabiki wa Young Africans, ilikuwa kinyonge sana.
Ili ni Dube la Dube. Hapana, hatukuwa kinyonge, tulikuwa tuko vizuri mwanzo hadi mwisho, tulikuwa tunashabikia na tunaendelea kuamikiza. Na kama ulikuwa unaangalia mpira, mimi leo kazi yangu ilikuwa moja tu, sio kuangalia mpira, kuwasambazia upendo wananchi na furaha na mziki. Walikuwa kila mziki mkali sana hapa, yaani kiuwasha hapa naona tu tuweza kusikilizana katika mahojiano haya. Ndio maana nimeamua kuzima huko, nimeswitch kidogo, tufanye interview kidogo, tuwape habari, tuwaambie wana mji wao ndio tumeingia.
Tatu.
Wana mji wao ndo tumeingia baada ya kutoka Kongo.
Na kocha sasa nimeanza kumuelewa.
Na ukimwona timu yoyote inaongoza ligi, ujue Yanga hajacheza.
Kaka, unawaambia Simba Sports Club sasa.
Nakwambia hivi, ukiona timu yoyote inaongoza ligi ndani ya nchi hii, ujue Yanga hajacheza.
Unawaambia Simba Sports hapo.
Nakwambia hivi, ukiona Yanga, ukiona mtu anaongoza ligi, ujue Yanga hajacheza.
Lakini leo mmeshikilia moyo hapa 3-2 walikuwa wanarudi hao.
Nani? Nani? Sisi hatujashikilia moyo. Wametaka paka kupigana ngumi mashabiki.
Sio wametaka wametupiga.
Sika zetu wametupiga mpaka ngumi.
Wametupiga kule, wametupiga.
Sisi tunasambaza upendo
Wametupiga.
Lakini sikiliza, umesema wamewapiga Yanga.
wao sisi
Tunafahamu kwamba ninyi ni timu ya upendo na mmezaliwa hivyo.
namna hiyo.
Hampasi kuwashikilia hayo na hamta lipiza nafikiri.
Sisi hatulipizi.
Hatulipizi,
Sio hapo, usifikirie Kongo. Mashujaa.
Si mashujaa ndio unasema au unasema Kongo?
Mashujaa wametupiga
Ndio mwapiga hapa hapa nyumbani.
wametupiga wao. Hapa hapa tumepigwa.
nyumbani.
Nyinyi wote si wa Tanzania.
Sisi watoto, umesikia?
Tumepigwa sasa. Sasa wenyewe si wanajeshi.
Sisi ni watoto wa mama. Na wale ni minyama ambao tunamiliki sisi, maana pale wana sokwe, wale ni sokwe tunaowamiliki sisi ndani ya nchi hii. Hifadhi zote zipo ndani ya mali ya wananchi. Umeelewa? Kwa hiyo mnyama kukusaliti hatushangai. Ndio maana sisi tuliamua kupoa, tukasema ngojeni tuwapoze wanyama, tuwarudishe mbugani waendelee kukaa ili wawe kivutio cha utalii. Na ndio maana ametulizwa, amerudi sasa hivi sijui amekuja.
Sasa ili kapu unalipeleka kwa nani? Ili kapu kwa nani ili kapu hili sasa?
Ili kapu hili lipo kwangu mpaka mwisho wa ligi, alafu naelezeshe tulichokipata wananchi.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Ramadhani Ahmadi. Kapu la pointi 3 muhimu da Yanga Afrika, si daima mbele nyuma mwiko, kukana kadi bila malipo. Huo ni mzigo mwananchi, jisajili.
Asante na safari njema.
Asante sana na karibuni sana wananchi, kila siku mkiitwa muitikie kama hivi, na mkija uwanjani msije kuangalia mpira, mje kushangilia.
Shukrani sana.
Wachezaji wanahitaji hamasa ya hali ya juu.
Asante.
Na ndio maana Dube hatukumkatia tamaa, Dube tunaye na tunatamba nayo kama ile nyimbo ya Harmonize. Yanga hii unaifungaje? Yanga hajawahi kufungwa ila anatoa fungo la 10.
Asante sana.
Asante.
Nakushukuru.
Asante.
Kaka, mambo?
Poa poa, kama kawaida.
Mzima? Furaha sana leo.
Ah, amani kabisa, kweli kabisa.
Kweli kunaendeka nyumbani leo.
Ah, we acha tu ndugu yangu, maana tulikuwa hatuna amani, lakini sasa hivi tokea tumehamia uwanja mpya ni vikando vinaendelea kabisa.
Siri ya kushinda leo ni kwa sababu ya kukimbia uwanja wa Chamazi.
Ah, ule uwanja ulikuwa tayari ushai kwa madude kibao, walikuwa washaanza kutuletea habari zao za ajabu ajabu.
Tofauti ni nini sasa hapo ulivyoingia hapa, tofauti ya Chamazi na KMC?
Hapa sasa umeona wachezaji sasa hivi wana vibe, wanakaba wote, tunashambulia. Yaani vibe limerudi upya.
Salamu kwa
Makolo wanajijua wenyewe, nadhani salamu imfikia Ahmed Ally. Jana tulimsikia anaongea ongea, alikuwa anacheka kwa dharau sana, anamcheka sana Prince Dube. Dube kakupa salamu. Yaani hapo ndo anawasalimia na tunamsubiria, na hisi Januari lazima tutakutana naye tu.
Ndio. Ukikutana naye itakuwaje?
Ah, mikando inaendelea kama kawaida pale pale tulipoishia. Kimoja anatulia.
Wanaongoza ligi yule.
Ah, wanaongoza sasa si bado kwa sababu mechi zenyewe ndo hivi.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Hamisi Kiza Diego.
Bwana, asante.
Ah, poa poa.